Serikali kuongeza ushuru kwa Wakenya yamezua hisia mseto baina ya Wakenya. Hebu tupate maoni yao.
Mimi kwa majina zangu naitwa Dan, najulikana kama Wanyonyi Kikuyu. Mimi chapia haso yangu Kikuyu na kuanga sekta ya transport. Kuna venye hii gava ilisema itaongeza watu walipe tax, wataongeza tax na vitu zitapanda bei. For instance, mafuta lita moja sasa ni 178.178.3. Ikiongezwa, wakifanya kampeni walisemanga mama mboga wanamshughulikia, watu wa boda wanashughulikiwa. Tuseme mtu wa Uber kama sahii venye ina charge ile venye ina charge, alafu mafuta iongezewe ipande bei, huo mtu hatakuwa kazi, hakuna kazi anafanya. Most of those guys wamechukua loan, wanafanyia loan, wanafanya kazi wakilipa loan, alafu wengine wamerent mahao, tax imeongezwa, vitu zimepanda bei, mafuta ndio hiyo imepanda bei, watajisaidia aje? Hii ni kumalizwa. Tunaenda next year ni shule, watu wanaingia form 1, kuna hao wenye wako class 6 sahii wanaenda junior secondary. Alafu wa mtoi vitu zimepanda bei, ukuwe na mtoto class 6 na ukuwe na mwingine anafanya 8 sahii, unampeleka form 1, utalipa aje maisha ikipanda juu hivyo? Unga sahii ni 230, bado haijashuka. Walisema itashuka, haijashuka bado. Unga packet moja inakuliwa ukiwa na watoto watatu inaisha yote, inaisha tu yote.
Kwa majina naitwa Mama Waithera. Mimi mkaaji wa hapa Kikuyu, mfanyi wa biashara Kikuyu kwa hii soko, na huwa napika chakula na uji, lakini maisha imekuwa juu kwa sababu vitu tukijaribu kununua tunashindwa. Tungeomba, ni ombi letu kwa serikali kama wanaweza kututeremshia unga na watuteremshie mafuta ya kupika, hapo maisha itakuwa rahisi kidogo.
Aha, saizi ukiangalia situation venye iko sahii si kufine venye unacheki juu vitu zote zimepanda, so like sekta ya biz hakuna, so kusema vile gava inadai ati kuongeza tax hapo hivyo inafinyilia mayouth sana sana juu saa inabidi yani to strain sana kuzitafuta, alafu hazipatikani, unaona, na hakuna job opportunities, so like inabidi ujikaze tu, yeah.
So okay, tuna request president wetu William Ruto, ile siku ambao alisema ni 100 days unge list ikuje 100, tunaona bado ni kupanda inapanda, so tunaomba radhi kwa yeye at least, hata kama kuna vitu ambao itataxisiwa hareduce zingine, like kama aangalie sana mambo ya mafuta fuel, ndio uwe na cost mambo mingi, ni bei iende juu, angalie sana hapo. Asanteni.
Hayo ni baadhi ya maoni ya Wakenya huku wakimtaka Rais William Ruto kupunguza bei ya bidhaa kwani mwananchi wa chini anaumia. Nikiripotia LookUp TV, jina langu ni Grace Mureithi nikiwa Kikuyu, kaunti ya Kiambu.
Na mtazamaji, mwelekeo.